Alikiba asikiache sasa kwenye kazi yake yote ambayo anaifanya tangia ameanza kuimba?
Ni muziki. Muziki ulipomtoa na ulipomfikisha, namshukuru Mwenyezi Mungu na naomba endelee.
Lakini kitu gani ambacho unaweza kumwambia Alikiba leo, mimi mwanangu bwana, hivi katika maisha ambayo unayafanya ya kila siku, mimi hiki sikielewagi mwanangu, naomba ukibadilishe na labda ufanye misingi mingine.
Hapana, yani bado naona hajakosea. Bado naona hajakosea.
Kwenye maisha yako yote tangia umemfahamu Alikiba, tangia umemleta duniani, maana wewe ni mama unamjua zaidi, katabia gani ambacho Alikiba anako ambacho wewe kila siku unakapenda? Mtoto wangu bwana, katabia yake mimi nakapenda sana.
Ni mpole, ni mkarimu na mwenye upendo. Hizo tabia nazipenda.
Lakini leo Alikiba mama akisema mimi nataka niongeze mke wa pili, inakuwaje?
Hayo ni matakwa yake, siwezi kuyaingilia.
Asante.
Moja, mama, hii ni album ya tatu kwa Alikiba katika maisha yake ya muziki zaidi ya miaka 19. Wengi wangetamani kuiona familia yake tofauti na mama, labda mke wake, labda Amina, mkwe wako. Vipi, hatujamuona?
Yuko vizuri tu, wamesikilizana wenyewe na ametoa go ahead, mume wangu endelea na kazi.
Okay. Na familia yuko vizuri kwa sababu tuliwahi kusikia maneno.
Iko vizuri kabisa kabisa.
Mjukuu wako umemuona?
Fresh.
Umemuona eh? Eh.
Mama.
Wa nguvu kabisa.
Eh.
Okay mama, hongera sana kwa mwanao kuweza kufanikisha hii kufanya listening party ya album yake ya tatu. Una nini cha kumwambia Alikiba mbele ya waandishi wa habari?
Namwambia hongera na aendelee kuendelea na Mungu amuongoze.
Tulitegemea kumuona mkwe wako hapa Amina, lakini leo hayupo. Ama tutegemee ni surprise kwamba atakuja?
Hayo wanakuwa ni wao, mke na mume ndio ni majukumu hayo. Mimi sina ruhusa ya kumpa Amina aje huko. Umeona, anapewa na mumewe. Kama mumewe kamwambia baki unaangalia na watoto, wanajua wao, mimi siwezi kuingilia mambo yao.
Lakini kulikuwa na tetesi kwamba hawa watu wameachana na picha zimetrend sana mitandaoni. Wewe kama mzazi, kama mama, una nini cha kusema hapo?
Nilikwisha jibu, wale watu hawajaachana.
Labda mama, tungependa kufahamu kidogo historia kidogo ya Alikiba akiwa mdogo, labda hivi vitu vilikuwa vitu vyake kupenda penda mziki, kuimbaimba na nini.
Imba mziki, alicheza mziki akiwa na siku 7 katika tenga lake. Iliwekwa kaseti ya Juma Balo na Alikiba akaenjoy mziki
Nyimbo gani ilikuwa ya Juma Balo?
ya Juma Balo. Sikumbuki.
Okay, mama, tushare experience wakati Alikiba anataka kutoa albamu yake ya tatu hii. Wakati anakupa ile wazo kama mama ulilipokeaje?
Nilifurahi.
Okay.
Ninatakiwa gawe upendo.
Wow.
Kile ambacho watu walichokuwa nikisubiri ndio awape sasa.
Big time. Labda katika album kuna ngoma yote ambayo alikusikilizisha na unaisubiri kwa hamu, ni ngoma yako pendwa kabisa?
Zote amenisikilizisha na zote ninazipenda.
Big time. Nataka nifahamu mara nyingi Ali anapokuwa anatunga nyimbo labda anapopata ushauri kwako mama, wago unamshauri kitu gani Ali kwa nyimbo zake?
Ninamshauri imba nyimbo ambayo isitoke katika maadili. Afurahie mtoto, mzee na vijana.
Okay. Ema tushare experience. Kuna nyimbo yote Ali alishawahi kuimba alafu ikakukwaza labda kupenda maadili ambayo kaliimba katika ile nyimbo?
Hapana, sijawahi ona.
Wow. Big time. Okay, kama mzazi tunafahamu Ali ni msanii mkubwa, anatazamwa na watu wengi sana. Sometimes kunakuwa kuna zile negative comments na maneno sometimes waga anakata watu. Waga unamshauri nini juu ya mashabiki zake ambao wanamwattack pengine vibaya? Ali, mbona utoe ngoma? Ali hivi na hivi umekuwa kimya. Kama mzazi waga unampa ushauri gani wa busara mwanao?
Kwa kweli mimi huwa siyaingilii hayo.
Okay.
Hayo siyaingilii na wala siyaelewi.
Yeah.
Kwamba kama ningeelewa basi ningemshauri.
Lakini mama, huku nje kuna wasanii wengine ambao wanaimba pia, na wewe labda unaweza kuwa unasikiliza nyimbo. Ni msanii gani mwingine ambaye anakukosha nje ya mtoto wako Alikiba?
Wa
Haijalishi jinsia, wa kiume, wa kike. Labda tupate wa kiume mmoja, wawili na wa kike wawili.
Abdu Kiba.
Mwingine wa kiume
Wa kiume Tuga.
nani? Tuga.
Tuga.
Na twende kwa watoto wa kike sasa.
Watoto wa kike
Ukitoa nje ambao wako kwa Alikiba.
Lina.
Lina Sanga. Na labda mwingine tutoa wawili wawili sasa mama. Huyo wa pili wa kike Rachel.
Recho.
Nyimbo gani unaipenda kutoka kwa Rachel?
Wa Recho wa kizunguzungu.
Poa.
Fresh, umependeza kwanza.
Asante.
Big Sam. Kwanza unazungumziaje albamu ya tatu ya kaka yako Ali?
Nimebahatika kusikiliza baadhi ya nyimbo japo si zote, na imani ni nzuri sana.
Okay. Big time, big time. Wakati pengine anaandaa hii album alikushirikisha kwa mawazo yoyote yale?
Hapana, ila nilibahatika kuzisikiza nyimbo wakati nikiwa naenda kwake, nibahatika kusikia.
Okay. Pengine tungetegemea kwa kuona na Abdi Banda, pengine muongozana na shemeji. Yuko wapi shemeji yetu Abdi Banda?
Hayupo, yuko wapi? Morogoro.
Oh, okay.
Okay, labda umebahatika kusikiliza tracklist ya album nzima ya audio ya The Only One King.
Ya, nimebahatika.
Nyimbo gani ambayo wewe kwako imekukosha sana? Umeona hapa lazima nije leo kusikiliza hii album.
Ziko nyingi, sasa sijajua kama majina itakuwa, kwa sababu sometimes anakuwa nazisikiliza bila kuulizia majina, labda nimeenda nimeingia kwenye gari yake hivi, bibu sikiza hivi hivi. Kwa hiyo siwezi kusema kwa majina, ila nikisikia nitasema ndio hii.
Okay, unakumbuka kolabo gani ambayo labda kuna msanii ambaye ameshirikishwa umesema hii itakuwa ni noma sana kuliko hata zote?
Kuna ile ya nani ya Nigeria yule nani?
Toranke.
Ya.
Kali.
Nzuri.
Ulisikiliza?
Si ndio maana nakujibu. Nimesikia.
Okay, sawa. Labda kama dada umekuwa na Alikiba, lakini pia unamfahamu Alikiba kitambo sana. Unadhani kwenye muziki wake ni vitu gani ambavyo amewahi kuvifanya akakukwaza kidogo?
For sure. Sijawahi. Hajawahi.
Kitu gani ambacho unakifurahia kwa Alikiba?
Nakifikiria na, I mean, nakifurahia kila anachokifanya. Kwa sababu support ya kwanza inatakiwa utoke kwa ndani. Sasa na mimi ni mtu wa ndani, lazima nimpe support. Kwa hiyo nafurahia ndio.
Hebu share experience na sisi. Sisi tunafahamu Ali kama msanii, lakini wewe ni dada yake kabisa. Kwa Ali anapokuwa anatunga muziki mara kwa mara, unapokuwa naye karibu, vitu gani ambavyo anazingatia unapomfahamu Ali?
Wakianza kutunga ujue watu wote mnakuwa kimya. Kwa hiyo waga anajifungia mwenyewe, anakuwa anatunga. Asante.
Vipi, aje kwamba kwa Dar es Salaam na makelele jamani hivi na vile.
Sijawahi kwa sababu mimi sijasky kwake, kwa hiyo sasa hivi sipo.
Big time. Sisi tunashukuru timu yako Zabibu.
Asante.
Okay, unajisikiaje kwanza kuwa mmoja kati ya wasanii ambao mnafanya kazi chini ya Kings Music, lakini leo naamini ulikuwa unamuona Alikiba huko utotoni, unashuhudia leo Alikiba anazindua album yake.
Ya, mimi kwangu ni kitu kikubwa, na kama tulivyoahidi mashabiki zetu kwa kipindi kirefu, Brother Alikiba ameahidi mashabiki zake kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri ndio nafasi nzuri kwa mashabiki zetu kupokea kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu, na tungeomba support yao waweze kuisupport, waweze kufanya kile linawezekana albamu hii iweze kufika mbali, kwa sababu ni kitu chetu na ni kwa ajili ya mashabiki. Kwa hiyo YC album ni kama ya kwao. Yeah.
Tunafahamu Tommy Flavour ni kati ya waandishi wazuri sana wa nyimbo, si ndio? Pengine kuna namna yote umeshiriki katika uandishi wa nyimbo kadhaa kwenye albamu hii.
Hicho ninachoweza kusema, Brother Ali akiwa mwenyewe yuko radhi kuzungumza, akiwa tayari kuzungumza watu gani, manake tuko wengi. Siwezi kusema peke yangu, kuna nyimbo zingine wameandika watu wengine, kuna nyimbo zingine ambazo ameparticipate peke yake. Kwa hiyo tumejaribu kushare mawazo. So atapokuwa tayari kutaja wahusika ambao wamehusika katika albamu yake, nafikiri atakuwa wazi yao.
Vitu gani vitabaki kwenye kumbukumbu ya kichwa chako, ya kichwa chako kwenye ufanyaji wa albamu hii? Najua umeshiriki kwa namna kubwa pia.
Na kitu ambacho nachoweza kusema ni kitu kikubwa kwa upande wangu, kwa sababu ni nafasi kubwa. Kwanza tunavyojua Alikiba ni msanii mkubwa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kidunia. Kwa hiyo kwangu mimi ni nafasi kubwa kama msanii ambaye nakuja na nimeweza kujifunza vingi sana kwenye album. Vitu vingi sana nimeweza kuviongezea katika career yangu. Kwa hiyo watu wategemee vingi pia kutoka kwenye kazi yangu kutokana na hii album ambayo tumeifanya.
Okay, wengi tulitegemea kwamba Tommy ataanza then Ali atafuata.
Yeah.
Why Ali ameamua kuanza?
Ali amekuwa kwanza kutokana na yeye ndo baba wa familia. Kwa hiyo kwenye baba wa familia siku zote lazima yeye asafishe njia, angalia mazingira kama yako sawa, and then ndo watoto tufuate.
Wewe lini sasa, mwaka huu pia?
Au mwaka upinduki kaka. Yeah.
Sema sasa hivi bwana, anasema Tommy bwana, unasema mzigo umelemea sana kwako, yani upendeleo mwingi sana, kuna Kituga pale kama nasaulika ndani ya Kings Music. Iko vipi?
Hamna, si kweli. Hamna mtu ambaye anasahaulika Kings. Kings wote tuko sawa, tunapendwa sawa, na hizo tu ni maneno ya watu ambao wanasema nini na nini, lakini Ketuga yuko mara nyingi sana na Ali, na muda mwingi naweza kusema iko yeye ndo iko naye muda mwingi zaidi kuliko mimi. Yeah, katika maisha kila siku, yeah.
Okay, nafahamu nyinyi mnakaa muda mrefu, mnashare mambo yenu, mnashare session na mawazo ya studio. Pengine kulikuwa kuna nyimbo zingine ambazo mmezifanya mkiachilia mbali Ndombolo, zilikuwa katika plani ya kuwa kwenye album lakini mkaamua kuzitoa.
Surprise ipo hapo.
Kuna surprise kumbe.
Yeah. Kwa hiyo watu wategemee kwenye album pia nyimbo, wimbo mwingine ambao tumefanya wote pamoja.
Kwa hiyo ukiachilia mbali zile 16 ambazo zipo kwenye Apple Music, kuna zingine ambazo mmezihold.
Yeah, watu ndio maana nasema surprise. Watu wawe tayari kwa ajili ya album. Ina vitu vingi sana ninachoweza kusema,
Okay, chochote cha kuambia watu sasa kuelekea kwenye listening party na kesho tarehe 7 ndio album yenyewe inakwenda mjini.
yeah. Cha kuweza kusema ni kwamba nawashukuru sana kwa support yao kama mashabiki ambao wanapenda Kings Music.
na wameweza kumsupport brother toka safari yake ya muziki ilipoanza mpaka sasa hivi. Kwa waendelee kumsupport na waendelee kumpa moyo, kwa sababu bado safari ni ndefu na bado tuna safari ndefu ya kufikisha Bongo Flava mbali. Kwa hiyo as long as brother Alikiba ana ile thamani ya Bongo Flava ambayo wengi tunaiona kutoka kwake. Kwa hiyo tumpeni moyo na tumpe support kwenye kitu anachokifanya, Bongo Flava yetu itafika mbali zaidi.
Okay, wanasema kwa
Tarajia nini juu ya uwepo wako wewe kwenye The Only One King?
Tutarajie, sorry?
Nini kwenye uwepo wako wewe, yani kwenye hii album ya Alikiba hii?
Tutarajie vitu vingi, tutarajie collabo na vitu vingine surprise ambavyo nafikiri Alikiba mwenyewe atavisema.
Okay, Tommy, muziki una mambo mengi, muziki una principles zake pia. Wanakwambia kwamba ya Kaisari mwachie Kaisari, ya Mungu mpelekee Mungu. Lakini Tommy unaonekana kwa comment za watu wengi kwenye mitandao au cope na system ya muziki jinsi ambavyo inavyotaka. Yaani inamaanisha zile vurugu kwenye mitandao, mara Tommy kafanya hivi, mara kule kafanya hivi na nini, mtu fulani cool sana. Haudhani kwamba hii inaweza kuchangia labda hatua zako kama vile ambavyo tunaamini wengi kwamba ili ufanye muziki uweze kufanya vizuri, uzungumziwe, basi uwe mtu wa scandal?
Yaani mimi nafikiri labda mashabiki wanachondai ni mziki tu, lakini sio mambo ya kufanya kitu gani haswa. Maana kila kitu nafanya session na post pictures, watu wanajua content zangu. Sidhani kama kuna kitu kingine ambacho natakiwa nifanye nje ya mziki, au ni kitu gani ambacho nakizungumzia.
Labda namaanisha zile trend kama makiki za wasanii ambazo wamezoea wakizifanya, najua unafahamu na kutana navyo kwenye mitandao ya kijamii. Upole wako, lifestyle yako ile personal, kibiashara kidogo, hauoni kwamba ina affect?
Mimi naamini kiki ni ile content ya msanii anachokifanya, wanachokisema. Kwa hiyo ikifika wakati ambao ni bora mimi nizingatiwe katika vitu vya maana zaidi. Kwa hiyo ndo brand yangu nilivyoitengeneza, na brand zinatofautiana.
Okay, Tommy, unajutia kudate na celebrity?
Hapana. Kwa nini nijutie?
Pengine labda kwa uliopitia kwa ex wako?
Hapana. Ni story tu, kwani mimi ni wa kwanza? Hapana, sio wa kwanza. Ishatokea mambo na hivyo, yani ishazoeleka. Kwa hiyo hamna kipya. Yeah.
Nashukuru sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.